Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayakallah bil afya akhi wa sahibi khilafa.
Naam, shukran. Naam, ndugu zanguni, leo tuwakaribisha tena kwenye stesheni yetu hii ya NASWAIHI DINIYYA, na vile vile tuko na Sheikh Abudi ambaye kwamba ana ujumbe mkubwa katika ulimwengu huu. Ustadhi, tafadhali, shukura wa maajura.
Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayakumullah bil afya wa taghammada Allahu bina wa taghammada Allahu bina wa bikum sahabata rahmatihi wa ridwani. Leo tukiwa tuna halaka ya jambo muhimu tutaka kulizungumza insha Allahu taala. Kabla kulli shay, kwanza tumekabiliwa na mwezi mtakatifu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Mwenyezi Mungu auandamishe mwezi huu na atuletee kwa afya na salama na baraka na maghfira wa itqu minan nar, na tuwe katika wenye kutakabaliwa somo zetu insha Allah taala. Hivi ndio sababu kubwa kutupeleka peponi insha Allah taala. Baada ya hapo, tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna nguzo ya tano muhimu sana. Baada ya kumaliza Ramadhani, nguzo ilibakia ya tano ni muhimu sana, nayo ni haji. Kwa sababu hii mimi nimejitokeza mbele yenu kuwafahamisha mimi ni mmoja katika maajenti ambao wanapeleka watu mahujaji. Kazi hii nina uzoefu nayo kwa miaka 10 na zaidi. Alhamdulillah, nimepeleka watu wengi haji na wamefurahia katika khidma yetu. Na mimi leo nimejitokeza kutaka kuwajulisha Waislamu wote walioko ndani ya Kenya na walioko ndani ya Kenya ambao wataka kujiunga na sisi, tuwafahamishe utaratibu wetu. Kwanza, kwa jina langu mimi naitwa Ustadh Abud Muhammad Ali Dumila, na wengine wananiita Sheikh Abudi, na wengine wananijua mimi ni administrator wa Masjid al-Aqsa Mahadi hapa Kisauni, na ni imamu katika msikiti ule. Kwa sababu hii nimependa kuwajulisha Waislamu wote baki kwa waume ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, amewapa istitaa ya kwenda kutekeleza nguzo ya tano ya haji. Kwa hivyo waje waungane na sisi. Shirika langu ambalo laitwa Wakalatul Faizina Lilhaji wal Umra, Wakalatul Faizina Lilhaji wal Umra, ambao nashirikiana na ukhti yangu Sister Asia bin Sunkar. Kwa upande wa wanawake ndiye anatoa khidma, na upande wa matibabu yeye anatoa khidma kwa wanawake na waume katika khidma za utabibu na katika kuwatumikia wanawake. Na upande wangu mimi nashirikiana na mtoto wangu Muhsin Abud ambaye ana uzoefu naye wa miaka 6, nishamtukua kwa miaka 6 akawa yuwatumikia mahujaji kule kwa kila kitu, kuwapeleka haramu na kuwaregesha, kuwashughulikia na chakula na kila kitu, alhamdulillah. Mpaka wale wagonjwa ambao hawezi kutembea kuacha kwenye wheelchair akawatufisha na kuwasaisha na akawapeleka nyumbani akawaregesha. Kwa hivi ndio kazi yetu. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayejaliwa kutaka kwenda haji, twamkaribisha katika maofisi yetu. Ofisi yetu ya kwanza iko Masjid al-Aqsa. Ukija utanipata mimi Ustadh Abud ambaye ni administrator wa hapo, na ukenda Buraya utampata Sister Asia katika kliniki yake Sahla Clinic, utampata ofisi yetu iko pale. Ukitaka swala zozote, ukitaka chochote kumuuliza na makhidma yote atakueleza. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote katika shirika yetu Wakalatul Faizin Alhaji wal Umra. Sasa kitu kinachofuatia ni kuambia Waislamu wote kwamba shirika letu lachambulikanwa na serikali, lajulikanwa na serikali ya Kenya, lajulikanwa na serikali ya Saudia. Nina zibali kutoka hapa Kenya, nina kibali na nina kibali za kutoka Saudia. Ni shirika la rasmi, si shirika la vitotoroni, na tuna stakabadhi maalum ambazo mtu akilipa hata shilingi 5 twampa risiti official, asiwe na hofu kwamba senti zangu zitapotea. Hazipotei, kwa sababu tuna kitabu cha risiti cha official cha serikali, mtu akitupa pesa twampa risiti. Na katika khidma zetu twamtukua mtu kutoka Mombasa mpaka Nairobi, Nairobi mpaka Jidda kwa ndege. Tukitoka Jidda henda mpaka Maka, tunapungia Maka, twafanya amali zetu za hija zote mpaka tunamaliza. Tukimaliza haji Twaenda ziara katika ndani ya Maka, katika pahala pote katika amakini mukaddasa, zile viwanda vitakatifu Mtume alizoketi, Mtume alizoswali, Mtume alizokanyaga, zote tukupeleka kama Gharu Thauri, Jabal Hiraa, katika Masjid al-Qulataini, Taniimi na kwingineko na kwingineko, tuwatembeza katika ziara. Na baada hapo tukimaliza ziara, tuwatukua moja kwa moja mpaka Madina. Madina nako vile vile tuwapeleka katika kila amakini mukadasa na msikitini, tuwapeleka mpaka Raudha, tuwashika mkono mahujaji wetu. Mahujaji wetu hatuwawati, tuwafuatana na mao, tuwashika mkono kama watoto wadogo. Hatutaki mtu apotee wala alalamike. Hizi ndizo khidma zetu za kwanza. Na khidma za pili, upande wa chakula, chakula watazipata baina asubuhi na jioni, chakula cha asubuhi na jioni. Na hoteli zetu ni hoteli za hali ya juu ambazo ziko karibu ya haramu Makka na ziko katika haramu ya Mtumi Madina. Mwendo wake ni dakika 10, ikizidi dakika 12 utakuwa ushafika msikitini. Madina ndio kabisa, Madina kwa dakika 5, dakika 7 utakuwa ushafika msikitini. Hoteli zetu ni hoteli safi zenye nafasi nzuri, ni badala ya kwa five star ni hali ya juu kabisa. Kwa hivyo mtu asiwe na wasiwasi wa malazi wala asiwe na wasiwasi wa chakula wala wa ibada. Ibada alhamdulillah tumeisoma kwa mashekhe wetu, tumeifahamu uzuri haji naklan wa fi'lan, tumeisoma tunajua namna ilivyo. Mtu tunaweza kumwonyesha kila kitu katika masala ya haji na tukamtekelezea haji yake ikawa ni mabruri insha Allahu taala. Kwa hivyo mtu asiwe na matatizo kabisa, kila kitu tumetoa dhamana sisi, tumetoa dhamana kumchinjia, dhamana ya chakula, dhamana ya ziara zote, dhamana ya safari zake, tutamchukua kutoka airport Mombasa mpaka tumrejeshe Mombasa, na tutakuwa pamoja na yeye kwa saa 24. Na kitu ambacho atatukua yeye hujaji, atatukua pesa za kununua zawadi zake za nyumbani, ni nguo, ni dhahabu, ni chende, ni basi. Lakini zibakia hizo kuchinja, maji ya Zamzam pia tutampa, isipokuwa yeye atatoa gharama ya kupakiliwa kwenye ndege. Inshallah atafurahi yoyote atakayefuatana na sisi na atajua kweli nimepata ajenti wa kisawasawa. Inshallah taala, twawaomba wote wawe pamoja na gharama zote, package yenyewe bado twasubiri mwisho wa wiki hii tutawajulisha package yenyewe, ile gharama za mambo yote hayo tutawajulisha mwisho wa wiki hii insha Allah taala. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, jitayarisheni. Yoyote atakayekuwa tayari anione mimi katika Masjid al-Aqsa, akiwa hakunipata mimi enda kamwone Sister Asia katika kliniki yake ya Sahala. Kwa hivyo tutawahudumia na kueleza kila kitu, kila kitu, na tuko tayari. Ambaye hana pasipoti tumtengezee pasipoti yake, akiwa ana vibali, akiwa na birth certificate yake, ana birth certificate ya mamake au ya babake, moja hapo katika hizo birth certificate moja yake yeye na babake au yake yeye na mamake na kitambulisho, zatosha kutengeza pasipoti hiyo. Tutamshughulikia katika maofisi kumtolea pasipoti, zile gharama atasimamia mwenyewe, na zitabu za chanjo pia ni juu yetu sisi, tutamtolea mtu tumpe. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi ndugu yangu, jiunge na sisi katika shirka yetu Wakalatul Faizina, utafurahi khidma yetu, utafurahi khidma yetu. Ni khidma ya kukuchukua wewe kama mtoto mdogo na kukuheshimu na kukutunza kwa kila unalolitaka insha Allah taala. Kwa haya machache, tutaonana na wiki nyingine itakayokuja kukueleza package itakuwa ni shilingi ngapi. Ukisha kutoa hiyo package ya pesa zenyewe, basi una gharama yoyote utakaoshughulika, malazi, chakula, ziara, safari, zote ni juu yetu sisi. Wewe pesa zako ni za nini? Ni za kununua zawadi zako kuleta nyumbani kwako. Basi kwa haya machache, nataraji mtakuwa pamoja na sisi insha Allah taala. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran bwana. Naam, ndugu zanguni, kama tulivyoelezewa, hili jambo ni jambo kubwa, na tukasema kuwa tujitahidini katika kushare, kulike na kusubscribe katika YouTube kwenye chaneli zote inshallah. Kwa hivyo tuwaomba, utakuwa umechangia kwa namna moja au nyingine. Kuna yule ambaye kwamba ni jukumu lake mwenye uwezo kuhiji, na kuna yule ambaye kwamba hajafikia kwenye jukumu lile, basi changia katika kulisukuma mbele ili liwafikie wengine. Na mashirika kama tunavyojua yako mengi, lakini leo kuna ganga jamna chungu nzima.
Mzee ametuelezea utaratibu ambao kwamba umefuatiliziwa kiserikali ya Kenya na serikali ya Saudia. Kwa hivyo jamani, halahala, wabillahi taufiki sote. Salamu.